Again, we meet on this very last day of the week, Friday, the 24th of May, right here at Kenya's Gold, the show that serves as the home for all farmers, aspiring farmers, and the youth as well. Now, what we do on this show every single day, we get our hands very dirty, and tunashika mchanga, tunashinda kwa shamba. But the best part of it all is at the end of the day, we smile all the way to the bank, thanks to agriculture. Now, let's have a look at what kind of week we have had so far right here at Kenya's Gold. Tukianza pale Monday, we continued with our journey series on vegetable farming na tukatengeneza seedbed so that our farmers can get seedlings wapande pale kwa shamba. On Tuesday, matters maize farming in Kenya, we addressed top dressing. Remember, as a maize farmer, we do top dressing twice. The first top dressing, you do it 3 weeks after planting, once you get about 4 to 6 true leaves, and the second top dressing, you do it once your crop is almost at waist length. On Wednesday, a very interesting show because we learned that maziwa si maziwa tu. Different cow breeds give us different qualities of milk. Kama uko na Friesian, utapata maziwa ambayo ni light sana and also very white. If you have Jersey, for example, you get milk that has high butter content, which is preferred by processors, wale wanatengeneza yogurt, wale wanatengeneza cheese. And yesterday being on Thursday, we continued learning so much about clean, renewable energy. Remember, as much as agriculture is important, we as farmers, there's so very many activities that we engage in that contribute to climate change. Therefore, we need to mitigate that by using renewable energy sources such as biogas and solar energy as well. Now, today being Friday, what are we going to be learning? Well, the only way for you to find out is by making sure you're sticking with us from now all the way until 7 p.m. Very many thanks for joining us from whichever part of the country that you are watching us from. My name is Violetta Ngina.
Kenya's Gold.
All right, as you can see, I'm alone in studio, but you do not need to worry because Emmanuel Terer is out in the field. Ameenda kutafuta wakulima wa miwa. You know, a lot is happening in the sugarcane sector, including the leasing of the sugarcane factories. What are our sugarcane farmers feeling about that? What is happening in that sector? We'll be getting a lot of inspiring stories on that sector once Emmanuel Terer is back with us in studio. But for now, let's move on to the agenda of the day. As is the norm every Friday, we do focus on all matters climate change and how it impacts our lives. Also, we do ask ourselves two very important questions. One of the questions being, what is it that I'm doing as a human being that contributes to pollution of the environment? And then again, we also ask ourselves, how can we mitigate that? What is the solution to that? That is our agenda every single day on the show. Now, today, our feature is going to be on something that touches each and every one of us. At home, in the restaurant, we all use cooking oil. Unapika manjiva hapo, unapika mahamri yako, unachoma samaki. We enjoy some good meals, but what happens with that used cooking oil that you do not need anymore? Unamwaga tu kwa sink ama unaimwaga tu uko nje. Do you care what that does to the environment? Well, today we do want to make sure that we are educating you on how you can recycle used cooking oil. Take a look at what we found in our feature coming up.
Habari za wakati huu ni Ijumaa bila shaka, na navyojua kwamba ikifika siku ya Ijumaa tunazungumzia sana namna ya kuhifadhi mazingira yetu. Tunahifadhi mazingira kwa nini? Kwa sababu ya kizazi kinachokuja. Tunakuhitaji wewe ushiriki na sisi. Leo nipo hapa, shughuli yangu kubwa ni kuangalia hii kampuni ambayo inageuza mafuta ambayo yametumika kupika na baadaye yakawa taka, wao wanachukua na kubadilisha kuwa kile tunaita biodiesel. Wanafanyaje? Shiriki papo hapo, shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye, soma na mimi ili upate kuelewa wanafanya namna gani. Twende kazi. Bingwa, vipi? Uko salama kabisa eh?
Poa sana. Ya, labda.
Naomba sana ujitambulishe. Sina neno, mimi nashukuru sana. Naomba sana ujitambulishe, uniambie jina lako, kisha utuambie hapa ni wapi na unielezee kile ambacho tunashuhudia sasa. Tuna lori likiingia, nini inafanyika?
Kwa majina Duncan Juma, Nafasi yangu hapa mimi ni yule ambaye anashughulika na kazi zile za warehouse officer.
Sasa ni mafuta aina gani? Ajui kabisa, angependa kufahamu hayo mafuta ambayo mnakusanya.
Mafuta haya si ile mafuta ya gari, labda kwa wale wanataka kuelewa zaidi. Mafuta yani yale mafuta yametumika kupika, yale mafuta yamepika chipsi, samaki, nyama, ile mafuta umetumika kwa jikoni huko kwa mahoteli, iwe nyumbani. Haya ndio mafuta ambayo tunakusanya hapa.
So mkishafikisha hapa hayo mafuta, kwanza hata kabla ufike hapa, mnakusanya kutoka wapi na wapi?
Hapa mafuta tunakusanya kutoka, tukileta hapa, haya mafuta tunaitoa kwa mahoteli, yale vibanda ambayo yanadili na chipsi pale town. Mahoteli kama Norfolk, maduka madogo madogo kama Java, tunakusanya mafuta yao ambayo yametumika kupika, si tunayaleta hapa kutengeneza biodiesel.
Good. Agreement kwa wakati unaingia, huwezi ingia kwangu tu uchukue mafuta. Je, kuna yale maagano ambayo yamekubaliana na hao watu kwamba tutakuja kuchukua mafuta kutoka kwenu, ama mnakwenda tu bila kuwepo na yale tunasema kwamba kuna mustakabali fulani ambao mmekubaliana nao?
Kwa kila jambo lazima kuwe na makubaliano kati ya watu wawili. So sisi haya mafuta tunapoamua kwanza tunaenda kukusanya haya mafuta, lazima tuwe na makubaliano na ule ambaye anayetupea. Lazima ajue haya mafuta tunayapeleka wapi. Unajua kuna wale labda wanaichukua, wanaenda bado wanairudisha sokoni. Sisi hapa tunaichukua kama uchafu. Huyo uchafu sasa sisi tunaichukua, kuna wale tunanunua. Tunanunua haya mafuta kwa wale wengine tunanunua mafuta yao tunayaleta hapa, na kuna wale ambao wanatupea kama uchafu. Yeah. So kama kuna zile certificate tunawapea zile za sustainability. Maana haya mafuta tukikusanya tunapunguza ile inaitwa carbon dioxide. Yeah. So tunazuia haya mafuta kurudi kwa mitaro, kwenda labda kuna wale wanaimwaga kwa mitaro, kwa mito, tunazuia mambo kama hayo.
Okay. Ndio nijue kwamba nakwenda kuchukua mafuta hayo, kuna qualities ambazo mnaangalia kwa hayo mafuta ambayo mnakusanya.
Ya sisi bora ya kuwe mafuta machafu, but kuna wale, unajua kuna ule ukora ambao mtu labda akishajua unanunua haya mafuta, kuna ule labda atataka kuongeza maji. Unajua tunayapima kwa kilo. Mtu akijua kilo mingi na kupea pesa mingi, kuna ule ambaye ataongeza maji, labda aongeze kitu kingine ambacho si mafuta. Sasa ikifika mahali kama hapo, hapa tuna laboratory hapa ndani. Sasa kama unavyoona hivi kwamba yale mafuta ambayo yamepokewa kutoka kwenye mahoteli huko nje yamefika hapa, yameshapimwa na sasa hivi yanawekwa pale kwenye hiyo tanki yetu, yanachungwa ile uchafu, labda chips, mifupa. Ndio maana ndio sasa ile pump yetu iweze kupampu yaende kwenye zile matanki ya kuhifadhi.
Okay. Nieleze hiyo, naona kwenye mitungi tayari unaona lori limefunguliwa na kuna mitungi ambayo ina majina.
Hayo majina ambayo naona kwanza mitungi, kwanza mwanzo gari likiingia hapa kuna kile karatasi kinaitwa pickup note. Hiyo pickup note ambayo ina details zote za yule vendor ambaye mahali pale mafuta imechukuliwa. Ina jina ya vendor, ule mwenye ametupea mafuta, ina jina ya yule driver ambaye amechukua hayo mafuta, ina zile kgs, yani ile kgs ambazo zimechukuliwa kwenye vendor. Sasa ikifika hapa kwanza, sisi kuna ule ofisa yetu ambayo lazima akague hayo mafuta, hakikishe kwamba kile kimelipiwa kule nje ndio ambacho kimepokewa kwenye warehouse.
Okay.
Hiyo mitungi ikishafika hapa, hayo majina ambayo umeona yamebandikwa kwa kila mtungi, hayo majina ni ya wale ambao wametupea mafuta, ile hoteli ambayo hii mafuta imetolewa. Kuna wale venda wetu ambao wenye kwenye wako CBD, hayo mafuta tunachukua kila siku. Sasa lazima yakifika hapa lazima yakaguliwe yametoka wapi, ni kilo ngapi, tunayapima kuhakikisha ya kwamba ile mafuta ambayo imechukuliwa na imelipiwa kule nje ndio ambayo yamepokewa hapa. Akishapima hapo sasa kuna lazima yaangaliwe, yakaguliwe kwenye system. Kuna ile lazima ukague, hakikisha kwamba ile imelipiwa ndio ambayo ile nimenakili yenyewe nimepokea hapa sasa hivi. Maana kuna ile kitu inaitwa sustainability. Lazima sustainability and traceability, lazima uhakikishe, lazima tukue na ile uwezo ambao kuhakikisha kwamba whatever tumechukua kule nje imefika hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Baada ya kufanya vile sasa ni kipi ambacho kinafanyika ndio turuhusu wamwage kule?
Sasa tukishapima hapa kuhakikisha kwamba zile kilo ambazo zimelipiwa, kile kiwango ambacho kimechukuliwa kwa nje ndio kile tumepokea hapa. Sasa ile step inayofuata ni kwenda tunachukua ile sample. Ile sample tunachukua kwa kila mtungi ama kwa kila vendor yule ambaye tumepokea mafuta yake hapa, tunaenda nayo kwenye labu kuhakikisha kwamba ina vile viungo ambavyo tunavyovitafuta kwenye hayo mafuta.
Okay. Je, itakuwa radhi kwako sasa unipeleke moja kwa moja tuone namna mnafanya kwenye lab?
Bila shaka.
Sawa sawa, asante. Bingwa, nieleze kile ambacho kinafanyika hapa.
So sasa hivi kile ambacho tunataka kufanya, nataka kupima haya mafuta yetu, tujue labda kama yameongezwa maji ama yameongezwa vitu vingine ambavyo sio mafuta. So tunachokifanya kwanza, nachukua hii sample ambayo nimechukua kule, then niwashe hii jiko yetu. Sawa. Huyu ni vendor wetu mmoja ambaye ako kule kwenye CBD, mafuta yake. Haya ndio mafuta yake.
Okay. Ndio maana kuna jina hapa.
Labda lazima ikuwe ina jina yake ambayo inajulisha kwamba imechukuliwa wapi.
Okay. So unayamimina hapo ya mafuta.
Sana imimina hapo yachemuke kwa temperature fulani. Alafu sasa tunatumia mashine haya. Hii ni thermometer but hali ya juu. Hii haipimi joto ya mwili, inatumika tu kupima mafuta. Yeah.
Okay. So kwa ajili ya mtazamaji.
Kwa hii inaitwa testo hii.
So nini inatumika namna gani sasa?
Sasa hii ni kama nimekwambia, ni kama tu thermometer but hii iko advanced kidogo. Hii sasa wakati mafuta yetu yamechemuka, hii tunaiweka ndani. Hii sasa kuna ile wakati like ina beep beep beep. Sasa ikisimama itatuonyesha mafuta yetu iko percentage fulani, yani ile purity ya mafuta yetu, usafi wa mafuta yetu.
Okay.
Ya, inatuonyesha labda haya mafuta yametumika sana, hayajatumika sana, na ikataa kusoma inaonyesha kwamba hii mafuta imemixiwa na labda na kemikali fulani au maji.
Okay. So hii kuchemka kwa mafuta inachukua dakika ngapi?
Hii inachukua dakika 5 ama 6 hivi, itakuwa imeshachemka kile kiwango ambacho kinahitajika.
Okay.
So kwa sasa hivi haya naona yako tayari. So unapoona nini yetu ina mulika mulika, inamulika, inatafuta kile kiwango ambacho mafuta yetu yametumika. Sasa ukiona labda inamulika mulika hivi, itafika wakati ambapo inasimama, alafu itatuonyesha percentage fulani, ile kiwango, yani how pure mafuta yetu iko ama imetumika kiwango fulani.
Okay.
Sasa unaona kama sasa imesimama hivi, inatuonyesha kwamba mafuta yetu inatuonyesha kwamba 32.5%. Kulingana na sisi haya hayajatumika sana.
Okay.
Haya hayajatumika sana, labda imetumika mara moja mbili, yakatolewa yaende.
Okay. Yakitumika sana yanakuja chini namna gani?
Kama ile yenye haijatumika sana itaanzia kama 20 kurudi chini, hayo hayajatumika sana. Na kuna yale ambayo yametumika sana yatafika hadi 50, 50, 60
Oh, so ikiwa chini hayatumika sana, lakini yametumika sana na kwenda percentage na kwenda juu.
ya percentage ile ya juu, ya imetumika sana.
Sawa sawa.
Yeah.
So baada ya hapo sasa kipi ambacho kinafuata?
Sasa tushamaliza hapa, mimi kuna ile test nyingine inaitwa FFA, kwa kizungu inaitwa free fatty acids. Sasa mimi hapa hii nishamalizana nayo, nitakizima kwanza hicho chombo. Alafu sasa tuje hapa hivi.
So hatuzimi hapa.
Hapa hii ishazima hii. Hii nimeizima, sasa tunarudi hapa.
Okay.
Hapa ndo nataka kupima ile inaitwa FFA.
Okay.
Acha kwanza nisongeze hii kando tupate nafasi kidogo tu.
Okay.
So baada ya kupima hii, kuna ile test nyingine inaitwa FFA, kuna ingine inaitwa density, na kuna ingine inaitwa sulfur content. So hizo test ni za manufaa kwetu, jinsi ile unaweza enda kwa daktari, labda daktari akupei dawa anakuambia we kuja kwanza tuangalie shida yako. Sasa hiyo ni siri yetu hapa hapa. Sasa hapa hii test inaitwa FFA, hiyo pia inatusaidia kujua zile acids ambazo ziko kwenye hii mafuta.
Okay.
Hiyo pia sitaingilia kwa undani sana, lakini kuna test mingi ambazo tunazifanya hapa ambazo hii inaweza kuwa siri yetu.
Ambayo ina manufaa kwetu binafsi.
Okay, sawa sawa basi. Sasa ile ambayo umetaja kwamba hii ni kama ile kemia ya high school, sasa umemaliza hii.
Ile kama ile
Nini inafanyika hapa ya mwisho hapa?
hii ni ile tu kipimo inaitwa ratili, inaitwa scale, ile ya kupima zile kemikali zetu wakati tunafanya experiment. Unajua huwezi tu mwaga, lazima upime kile kiwango ambacho kinahitajika.
Sawa sawa. Kuna mtazamaji ataniuliza hii ni nini, kwa sababu ameona kwa lab, sasa mnafanyia nini hapa?
Hii ni oven, kama vile kuna zile oven zile za kupika mikate kwenye makampuni, labda pale kwenye, hii ni ile oven ambayo imeapproviwa na wanasayansi kutumika kwenye laboratory. Ile ni ile tu ya kusaidia tu kuchemsha haya mafuta but kwa njia ile nyingine.
Okay.
Ndio.
Hiyo njia nyingine utaniambia vile vile ni gani sasa?
Ndio. Alafu sasa hapa kuna zile sample zetu. Nilikwambia la kwamba haya mafuta kabla
Njoo tu ukionyesha.
tujasafirisha kwenda ng'ambo, lazima tuyapime, tuhakikishe ya kwamba zina zile maadili ambayo yanahitajika kutengeneza ile biodiesel. Hapa kuna hizi sample unazoziona hapa, zile ni ile sample ambazo tumefanya export kuanzia export 1 hadi export 42.
Okay.
Kwa sasa hadi sasa hivi tumefanya export 42 tangu tuanze.
Tangu mwanzo. Sawa sawa. Hapa ndo tunakamilishia.
Sasa hapa hizi ni zile sample zetu. Ile kwanza hata kabla haijatolewa kwenda huko, haijasafirishwa, lazima ikuwe imepimwa kwenye maabara yetu kuhakikisha kwamba iko hii mafuta ina zile viungo ambavyo tunavitafuta kwenye hii mafuta.
Sawa sawa. Nimekuwa na ukipokea lori na sasa tumekuja kupima. Nieleze kile ambacho kinafanyika baada ya kufanya sampling.
Sasa baada ya kufanya sampling haya mafuta yetu, tuna wale wafanyakazi wetu wa warehouse, tunawaambia sasa haya mafuta tumedhibitisha yako sawa, mnaweza enda kuhifadhi pamoja na mengine kule nyuma.
Na hapo kumwaga mahali labda.
Ya, kuna ile kama unavyo tumeona pale kuna ile mafuta ambayo yenye salad yanamwagwa kwenye kichungi kuchunga ile uchafu ambayo inaweza kuwa kama chips hivi. Sasa tukishachungia kwenye hicho kichungi yanapampiwa kwenye tanki zetu huko nyuma.
Ningependa sana kuona hiyo.
Now, that's the best thing about Kenya's Gold. There's always something new to learn on this program. An interesting feature there with Emmanuel Terer and our expert of the day, teaching us on how to reuse used cooking oil, which, if not properly disposed, has great negative effects to the environment. Now, I'll give you two. For example, if you dispose your used cooking oil, umeiweka tu vibaya, umeitupa huko nje. Number one, when it breaks down, it does release methane, which is one of the most terrible greenhouse gas. It's that bad, yani mpaka maneno inapotea. It's one of the worst greenhouse gases that contributes to climate change. And also remember, if this oil makes its ways to the farms, inafunika mchanga, it blocks sunlight, air from getting into the soil, and of course this has a negative impact on agriculture. Therefore, at home, we need to make sure that we are disposing cooking oil correctly, even at the restaurants. Now, we will be diving deeper into this conversation after this short commercial break that we are about to take. But of course, before we do take that break, we have to tease our farm joke question of the day. I had given you this question earlier, lakini hatukupata muda wa kupata majibu, but today is the day when we get the answer. And the question is, where do animals go to get new tails after their tails fall off? Think of that dog, think of that shop. Remember the game rules, don't overthink. Start sending in your answers and also any questions that you possibly have about used cooking oil across all our social media platforms. On Instagram, we are at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422, and on X, we are at Citizen TV Kenya. See you after this break.